الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye hakuna la kheri isipokuwa ametufunza na kutuelimisha, na hakuna la shari isipokuwa ametuonya na kututahadharisha. Tarakana ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Ametuacha Mtume alayhi salatu wassalam ili hali kila kitu kiko bayana. Ndugu zangu katika iman, hakika makubwa aliyotuachia Mtume alayhi salatu wassalam baada ya yeye kuiaga dunia, akatwambia naondoka, lakini nakuachieni vitu viwili, lan tadhillu ma in tamassaktum bihima abada, hamtapotea madamu mtashikamana na hivi viwili. Kitabu Allah, cha kwanza ni kitabu cha Allah azza wa jalla, wa sunnati, na cha pili ni sunna zangu, ni maelekezo yangu. Huu ni wasia aliyotupa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akiwa anatuhusia wapi tuchukue muongozo na sehemu gani itakuwa ndiyo rejea yetu kwa kila jambo letu. Kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndani ya viwili hivi ndiyo tunapata mfumo wa maisha ya Muislam. Ndani ya viwili hivi ndiyo tunajua nini Muislamu anatakiwa afanye na nini Muislamu anatakiwa asifanye. Ndani ya viwili hivi ndiyo tunamjua Muislamu wa kweli na yule asiyokuwa Muislamu wa kweli. Ndani ya viwili hivi ndiyo tunajua ni namna gani unatakiwa uwe muamala wa Muislamu na Waislamu wenzake, lakini kadhalika na wale wasiokuwa Waislamu. Hakika kufaulu kuko kwenye kurudi katika kitabu cha Allah azza wa jalla na sunna na mafundisho na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Kwa hivyo yoyote anayetaka kufaulu fi dunya wal akhirah, yoyote ambaye anataka kufaulu duniani na akhira, lazima ashikamane na kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku moja Mtume alayhi salatu wassalam aliwapa waadhi na kuwanasihi masahaba zake. Waadhi uliwagonga mno na nasaha ziliwaingia. Faqalu ya Rasul Allah kaannaha maw'idhatu muwaddi'in faawsina, wakasema ewe Mtume wa Allah, mawaidha jinsi yalivyotuingia na kutugusa ni kama vile mawaidha ya mtu mwenye kuaga. Hebu tupe wasia ewe Mtume wa Allah azza wa jalla. Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia, cha kwanza ambacho nawahusia, usikum bitaqwa Allah was-sam'i wat-ta'a, na kuhusieni mumche Allah azza wa jalla, lakini kadhalika muwe wasikivu na watiifu. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashi kaanna ra'sahu zabiba, hata kama kiongozi wenu atakuwa ni mtumwa wa Kihebeshi mwenye nywele za kipilipili. Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika yoyote atakayejaliwa umri mrefu miongoni mwenu ataona ikhtilafu nyingi, ataona kupishana kwingi kwa watu kwenye mambo ya dini. Wakati huo, fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, lazimianeni na sunna zangu. Sehemu salama pekee ni kushikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na yoyote ambaye anashikamana na sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la shakka huyu atakuwa ameshikamana na Qur'an. Maana Qur'an ndiyo kwenye chimbuko la kutueleza tuzienzi na tuzithamini sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale ambayo mmepewa na Mtume alayhi salatu wassalam, mmefunzwa na Mtume alayhi salatu wassalam, fakhudhuhu, yachukueni, yabebeni, yafanyieni kazi. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo amekukatazeni Mtume alayhi salatu wassalam, komeni nayo, yaacheni, msiende. Ndugu zangu katika iman, tunasoma ndani ya Qur'an maneno ya Allah azza wa jalla, inna lilmuttaqina mafaza, hakika watakaofaulu si wengine bali ni wacha Mungu. Ucha Mungu ni kushikamana na kitabu cha Allah azza wa jalla kwa kuyafanyia kazi mafundisho yaliyomo ndani yake. Lakini ucha Mungu kadhalika ni kushikamana na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kuyafanyia kazi. Ya kusemwa ndani ya Qur'ani ni mengi, ya kukumbushana kwenye maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam kadhalika ni mengi. Lakini kwa muda huu mfupi kwenye khutba hii ya Ijumaa nisome hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo inampa mafunzo Muislamu namna gani ya kuchunga ulimi wake, lakini namna gani ya kuyahifadhi matendo yake. Hadithi amepokea Imam Tirmidhi alayhi rahmatullahi ta'ala min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Amesema Abdullah ibn Mas'ud, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, laysa almu'minu bitta'ani wala al-la'ani wala al-fahishi wala al-badhi. Anasema alayhi salatu wasalam, laysa almu'minu, si mu'min aliyekamilika katika iman mwenye mambo haya manne. Mambo haya manne ukiwa na moja, imani yako tayari ina dosari, ni mambo ya kuyaepuka. Kwa hiyo kuyaepuka haya manne yaliyoonywa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, min mukammilati al-iman, Ni katika mambo yanayokamilisha imani zetu. Na siku zote mu'min anapoelekezwa kwamba ukifanya hili imani yako inakamilika, imani yako inaongezeka, imani yako inaimarika, anakuwa na pupa kwenye kulifanya hilo. Na anapoambiwa ukilifanya hili linakwenda kuporomosha imani yako, linakwenda kudhoofisha imani yako, basi analiepuka na anakuwa mbali nalo. Haya matatu Bwana Mtume anatueleza kwamba, au haya manne anatueleza alayhi salatu wassalam, yoyote atakayekuwa nayo, yawe ni yote au hata moja, huyo ni mu'min ambaye imani yake haijakamilika. Laysa almu'minu, hajawa mu'min yule aliyekamilika katika iman, au si sifa ya mu'min aliyekamilika katika iman, bitta'an, mwingi wa kutia ila na kutia vitu aibu. Hiyo si sifa ya mu'min. At-ta'an kama anavyotueleza wanachuoni, huwa alladhi yaqa'u fi a'radi an-nas. Ta'an ni yule ambaye anawatia ila watu, anawasema watu vibaya, anazivunja heshima za watu. Hii si sifa ya mu'min. Laysa almu'min bit-ta'an, laysa almu'minu bit-ta'an. Mu'min si wa kuwatia watu ila, mu'min si wa kuwavunjia watu heshima kwa kuwasengenya, kuwadharau na kuvunja heshima zao kwa ujumla. Hiyo si sifa ya mu'min. Wala la'an, lakini kadhalika si sifa ya mu'min kukithirisha kuwalani watu. Si sifa ya mu'min kukithirisha kuwalani watu na kuwaombea watu mabaya na kuwaapiza watu, si sifa ya mu'min. Wala alfahish, lakini vile vile si sifa ya mu'min kutenda matendo maovu, kutenda matendo mabaya. Wala albadhi, lakini vile vile si sifa ya mu'min kuwa na ulimi mbaya na kuwa na maneno mabaya. Haya ni mambo manne ameyataja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akieleza kwamba mu'min na Muislamu hatakiwi kusifika na haya manne, bali anatakiwa asifike na kinyume cha haya manne. Ndugu zangu katika iman, dini ya Allah azza wa jalla ambayo ni Uislamu imejengeka katika msingi wa kuamiliana kwa kuhurumiana na kunasihiana. Hivyo basi, yule anayekithirisha kuwaapiza watu, huyu hatakii watu mema, na yule ambaye anakithirisha kuwalani watu, huyu atakuwa hana huruma na hao watu. Bali yoyote ambaye anayafanya haya, kuwalaani watu, matendo mabaya, maneno mabaya, kuwasema watu vibaya, hakika huyu ni katika viumbe wasiopendwa na Allah azza wa jalla. Amesema Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, abghadu ibadillahi ila Allah, waja ambao wanachukiwa zaidi na Allah azza wa jalla, kullu ta'anin la'an, ni kila mja ambaye anakithirisha kuwatani wengine, kuwatia dosari wengine, la'anin, mwenye kuwalani na kuwaapiza wengine, mja ambaye ulimi wake ni mwepesi kuwasema watu vibaya, kuwaapiza watu, kuwalaani watu bila sababu za msingi, mja huyu anachukiwa zaidi na Allah azza wa jalla. Tukirudi ndani ya Qur'an, kuna mafunzo mbalimbali tunayapata jinsi mitume wa Allah azza wa jalla ambao walipewa kazi ya kufanya da'wa na watu waliwakataa na watu waliwapiga vita, watu waliwaudhi, walikerwa, lakini katika mambo waliokuwa wanayaepuka ni kuwalaani watu, kuwatani watu. Ukirudi ndani ya Qur'an, katika visa vilivyotajwa ni kisa cha Nabiiullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim.
Allah Azza wa Jalla anaeleza habari zake katika sura mbalimbali ikiwemo suratu Ibrahim. Nabiullah Ibrahim anasema rabbi innahunna. Allah anatuelezea habari zake ndani ya Qur'an. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Ya Allah, masanamu haya imekuwa ni sababu ya wengi kupotea. Wengi wameingia katika ushirikina kwa sababu ya masanamu. Faman tabi'ani fa innahu minni, basi yule ambaye ataniunga mkono katika da'wa yangu, yule ambaye atanifuata, huyo ni pamoja nami. Waman asani, na yule atakayeniasi. Hajasema wewe Allah mlani. Waman asani, na yule atakayenikataa, fa innaka ghafurur rahim, hakika wewe ni mwingi wa kusamehe, mwenye huruma kwa waja wako. Hakushindwa kusema ya Allah atakayenikataa mdhalilishe, ya Allah atakayenikataa muweke mbali na rehema zako, bali amemwombea kheri, amemwombea dua na hidaya. Waman asani, na yule atakayenikataa, kama atatubia baadaye, fa innaka ghafurur rahim, hakika wewe ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma kwa waja wako. Qatada rahimahullahu ta'ala aliwahi kuisoma aya hii iliyopo katika suratu Ibrahim, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni waman asani fa innaka ghafurur rahim. Kisha akasema maneno haya yafuatayo, akasema isma'u ila qawli khalilillahi Ibrahima, yasikilizeni kwa mazingatio maneno ya kipenzi cha Allah Ibrahim alayhi salam. La wallahi ma kanu ta'anin wala la'anin, wallahi mitume wa Allah hawakuwa ni wingi wa kuwalaani wafuasi wao, wala hawakuwa ni wingi wa kuwatani wafuasi wao. La wallahi ma kanu la'anin wala ta'anin. Thumma qal, kisha akasema Qatada rahimahullahu ta'ala, kana yuqalu, palikuwa panasemwa hivi, inna min asharri ibadillahi kullu ta'anin la'anin, katika waja waovu wa Allah azza wa jalla ni wale wanaokithirisha ta'an, ni wale wanaokithirisha kuwasema watu vibaya, ni wale wanaokithirisha kuwalaani wengine. Hapa tunajifunza jambo kubwa kutoka kwa Nabiiullah Ibrahim. Huenda mtu akawa amekosea, haitaki sunna, haitaki tauhid, ni fursa nzuri ya kumwombea hidaya kwa Allah azza wa jalla. Ni fursa nzuri ya kumwomba Allah azza wa jalla amuongoze huyo mja wake, na madamu yungali hai hatujui hatma yake ni ipi. Asa iko siku Allah akamwonyesha njia ya hidaya. Kuna haja gani umlani? Kuna haja gani umsasambue? Na inawezekana ni maskini katulia na mambo yake, hana hili wala hana lile. Muombee hidaya, muombee tawfiq kwa Allah azza wa jalla. Anasimulia Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, anasema qadima Tufail ibn Amr ad-Dawsi wa ashabuhu ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tufail ibn Amr ad-Dawsi radiyallahu ta'ala anhu alikuja kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ametokea huko kwenye kabila la Daus, kabila la Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, baada ya kupewa jukumu la kwenda kufanya da'wa na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, anarudi analeta mrejesho kwa mtume alayhi salatu wasalam, anamwambia ya Rasulullah, baada ya bwana mtume kumpokea, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inna dausan asat wa abat, kabila la Daus limeleta uasi na limekataa Uislamu. Fad'u Allah alaiha, hebu muombe Allah awatie adabu wale Daus, muombe Allah awatie adabu kabila la Daus. Riwaya zinaeleza baada ya huyu bwana kuyasema haya, fastaqbala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam alqibla wa rafa'a yadayhi, bwana mtume akaelekea qibla na akainua mikono yake. Faqil, Watu walipomuona anafanya vile wakasema halakat Daus, kwa dua ambayo itaombwa na Mtume, Daus kwisha habari yao, wataangamia tu, maana ndicho kilichoombwa na Tufail. Fad'u Allah alaiha, muombe Allah awatie adabu Daus. Kwa hiyo Mtume anaelekea kibla, anainua mikono yake, watu wanasema Daus khalas, kwisha habari yao. Lakini asikilize maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema alayhi salatu wassalam, Allahumma hdi Dausan wa'ti bihim. Wala hajawaombea adhabu, alisema Allahumma hdi Dausan wa'ti bihim, ewe Allah liongoze kabila la Daus na walete kwangu wakiwa wamesalimu amri, wamesilimu na wameukubali Uislamu. Ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alikuwa mwepesi katika muamala, anawatakia waja wa Allah kheri zaidi kuliko mabaya. Tunakitambua kisa wakati Mtume alayhi salatu wassalam amekwenda kwenye mji wa Taif, akakerwa, akaudhiwa, akajeruhiwa mpaka damu ikatiririka kwenye kiungo chake kitakatifu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akajiwa na Jibril pamoja na malaika wa milima. Jibril alayhi salam akamtambulisha malaika wa milima kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia, ewe Muhammad, nimekuja na malaika wa milima, muamrishe lolote unalotaka kumwamrisha atafanya, ili awatie adabu hawa waliokukera. Malaika wa milima akasema, ewe Muhammad, mimi ni mtume wa Allah, mimi ni mjumbe wa Allah katika malaika. Ukitaka hivi sasa haya majabali makubwa mawili yaliyopo pembezoni mwa mji wa Makka tuyakutanishe ili tuwasagesage hawa watu waliokufanyia udhia, tunafanya, ni amri yako tu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasema, hapana, wacheni, la'alla Allah an yukhrija min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu la sharika lah, huenda Allah azza wa jalla akatoa kwenye migongo ya hawa watu ambao leo wamenikataa, huenda Allah akatoa vizazi ambavyo vitamwabudu Allah peke yake pasi na kumshirikisha na chochote. Ma kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ta'anan wala la'anan wala fahishan wala badhi'a. Ni kwa nini? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam lam yakun la'anan, hakuwa anakithirisha kuwalani watu, wala ta'anan, wala hakuwa anawasema watu vibaya, wala hakuwa ni mwenye kuyatenda mabaya na kuzungumza mabaya. Alikuwa mwingi wa huruma, akiwatakia kheri na mema wale ambao ametumwa kwao akawalinganie. Anasimulia Abu Huraira huyo huyo radhiallahu ta'ala anhu, kwa siku moja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kuambiwa, ya Rasulullah, ud'u ala almushrikin, ewe Mtume wa Allah, washirikina wanasumbua, hebu waapize, waombee dua mbaya. Akasema alayhi salatu wassalam, inni lam ub'ath la'anan wa innama bu'ithtu rahma. Inni lam ub'ath la'anan, mimi sijatumilizwa ili niwalani watu, niwaapize watu, nizungumze mabaya kwa watu. Wa innama bu'ithtu rahma, lakini nimetumilizwa ili niwe rahma kwa waja wa Allah azza wa jalla. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam walipikwa kwenye mlango huu wakapikika. Heshima za watu wakawa wanazithamini, midomo yao wanailinda, wasiwaapize watu wala wasiwaseme watu vibaya. Hakika hizi ni tabia za thamani zilizokosekana kwa Waislamu. Tumekuwa wepesi wa kutukana, wepesi wa kulani, wepesi wa kudhihirisha na kuzitangaza aibu za watu kama vile sisi hatuna aibu. Lisanaka la tadhkur bihi aiba mri'in fakulluka auratun walinnasi alsunu.
Chunga ulimi wako, usiutumie kutangaza aibu za watu. Fakulluka aurat, wewe mzima umejaa aibu, hata kama huzioni unazo. Walilnasi alsunu, lakini tambua pia watu wanazo ndimi za kuzisema aibu zako. Wewe si una ulimi mmoja, utasema aibu za watu? Hao 100 unaowasema wote wanajua aibu zako. Kwa hiyo nyamaza, jishughulishe na kujirekebisha na kujiweka sawa na kuyapunguza makosa yako na aibu ulizonazo. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam aliwalea masahaba zake katika malezi ya kuchunga ndimi zao, wasiwalani wengine bila sababu ya kisheria, wasiziseme vibaya heshima za watu, wasitamke maneno machafu. Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma anapokea kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuwa aliwahi kusema, la yanbaghi lilmu'min an yakuna la'anan, haifai kwa mu'min kuwa ni mwingi wa kulani. Si sifa ya mu'min kulani rejareja. Sasa haya ni maneno aliyoyapokea Abdullah ibn Umar kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Na hakika miongoni mwa maswahaba waliokuwa na pupa kutekeleza kila walichojifunza kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam ni pamoja na Abdullah ibn Umar. Taban masahaba wote walikuwa na hirs katika kuifuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini wale ambao mifano yao imekithiri kwenye vitabu ni pamoja na Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Anasimulia mwanawe ambaye ni Salim ibn Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema Salim, ma sami'tu Abdullah la'inan ahadan qattu, sijawahi kumsikia Abdullah, anamkusudia baba yake Abdullah ibn Umar. Ma sami'tu Abdullah la'inan ahadun qat, sijawahi kumsikia Abdullah hata siku moja akimlani mtu, laisa insanan, isipokuwa mtu mmoja. Laisa insanan, isipokuwa mtu mmoja. Inafasiriwa hivyo, si binadamu, unasema hivyo, si binadamu, lakini maana yake wanasema wanachuoni isipokuwa binadamu mmoja. Na wanaeleza wanachuoni jinsi ilivyotokea kwa huyo mmoja ambaye alitaka kumlaani. Alikuwa ni mfanyakazi wake, alikuwa ni mtumishi wake. Huyu mtumishi aliwahi kumkera Abdullah ibn Umar, na binadamu akikerwa anakasirika, akikasirishwa anakasirika, na huenda yakamtoka maneno katika hali ya hasira ambayo hayamtoki katika hali ya kawaida. Alimamu Zuhri alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, arada Ibn Umar an yal'ana khadimahu. Ibn Umar alitaka kumlaani mfanyakazi wake baada ya kumkera. Faqala, akasema Allahumma al'a, akaishia kwenye ain bila kuitamka nuni. Yani wakati anataka kukamilisha kumlaani akakumbuka kwamba ala, mbona ndiyo mimi niliyopokea au niliyemsikia Mtume alayhi salatu wassalam akisema la yanbaghi lilmu'mini an yakuna la'anan wala ta'ana, mbona anataka kwenda kinyume na mafundisho ya Mtume? Kwa hiyo wakati neno linataka kumtoka akakumbuka, akajizuia. Badala ya kusema Allahumma al'anhu, kwenye laana akaishia kati, akasema Allahumma al'a, akaishia hapo, nuni hakuitamka, baada ya kukumbuka kwamba ninakokwenda siko, nakosea njia ya sawa. Qala falam yutimmaha. Alimamu Zuhri anasema neno laana hajalikamilisha Ibn Umar. Waqala, na akasema hadhihi kalimatun ma uhibbu an naqulaha, hakika nilitaka kutamka neno ambalo sipendi kulitamka, lakini kwa kuwa ametamka nusu ya neno laana, akaona hii haitoshi, ni lazima niombe msamaha kwa Allah. Na katika kuomba kwake msamaha, yule mtumishi na mfanyakazi aliyekuwa naye akiwa kama mtumwa kwake akamwacha huru. Ni mangapi sisi yanatutoka katika maneno ya ukakasi, na unaona ni kawaida. Hata ukinasihiwa, bana, acha hili, nyamaza, Unasema hapana, lazima nimuonyeshe kwamba na mimi najua kusema. Endelea kung'ang'ania, huenda siku ya Kiyama ukafufuliwa katika kundi la wale waliofilisika. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anawauliza masahaba zake, atadruna man almuflis, mnamjua ni nani aliyefilisika? Wakasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika ni yule ambaye hana chochote, hana hela wala hana vitu. Bwana Mtume akasema hapana, almuflisu min ummati man yati yawm alqiyama bisalatin wa zakatin wa siyam, aliyefilisika katika umma wangu ni yule atakayekuja siku ya Kiyama ana kheri nyingi kazifanya, swala, funga, katoa zaka, lakini tatizo lake yati waqad shatama hadha, anakuja siku ya Kiyama na ibada zake hizo, lakini kuna watu duniani aliwatukana. Wakadhafa hadha, na huyu kamsingizia. Wadharaba hadha, na huyu kampiga. Wasafaka dama hadha, na huyu kaimwaga damu yake. Wote wanakuja na madai mbele ya Allah, wanamdai kawavunjia heshima zao, kazimwaga damu zao. Kinachofanyika, yatachukuliwa neema ya huyu bwana, watafidiwa wale aliowakosea. Ikiwa neema yake yatamalizika, yatachukuliwa maovu ya wale aliowakosea, atawekewa yeye. Kisha Allah atatoa agizo kwamba mburuzeni, mtumbukizeni katika moto, iyadhan billah. Katika mambo ambayo yatakwenda kuwaponza watu siku ya Kiyama ni pamoja na nini? Ni pamoja na ulimi. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anamuhusia Muadh ibn Jabal, anamwambia chunga sana ulimi wako, kufa alaika hadha, chunga sana ulimi wako. Anamwambia ya Rasulullah, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih, hivi unamaanisha tutakwenda kuhesabiwa kwa yale tuyasemayo? Akamwambia thakilatka ummuka ya Muadh, mama yako akukose ewe Muadh. Hivi kuna kitu kitawaingiza watu motoni kwa wingi zaidi ya vile walivyovichuma kwa ndimi zao? Laisa almu'minu billa'an wala at-ta'an wala al-fahish wala al-badhi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد, tuhitimishe khutba yetu kwa tukio moja lililotokea wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam. Inasimuliwa Nabi Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema anna yahuda atau an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mayahudi walikuja kwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Faqalu, wakasema kumwambia Mtume, assamu alaikum, kifo kiwe juu yenu, wakiwa wanakusudia salamu dhahiri yake, lakini hasa makusudio yao ni kifo. Wanamwombea mabaya bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu assamu maana yake ni kifo, assalamu ndiyo amani. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kung'atang'ata maneno ili Mtume aelewe kana vile kasalimiwa, kumbe kaombewa mabaya. Na bwana Mtume alilitambua hilo mapema. Wakamwambia assamu alaikum, ay almautu alaikum, mkafie mbali huko. Faqalat Aisha, bi Aisha alikuwepo naye, kwa bahati akalisikia lile neno, akasema alaikum, na nyinyi pia mkafie mbali. Wala'anakumullahu, na Allah awalaani. Wa ghadiba Allahu alaikum, na Allah awakasirikie. Akaongeza yeye, lakini pia akawalaani, kama kufa na nyinyi mfe, lakini pia mlaaniwe na mkasirikiwe. Faqala, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, mahlan ya Aisha, pole pole ewe Aisha, alayki birifqi, hebu kuwa na upole.
Wa iyyaka walunfa walfuhsha, najiepushe na ugumu na maneno mabaya. Bi Aisha akasema kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, awalam tasma ma qalu, wewe unanituliza mimi kwani hujasikia walioyasema? Bwana Mtume akamuuliza Bi Aisha, awalam tasma'i ma qultu, na wewe hujasikia niliyoyasema? Radadtu alaihim, niniwaitikia nikawaambia, wa alaikum fayustajabu li fihim, mimi dua yangu kwao inajibiwa, wala yustajabu lahum fiya, lakini dua yao kwangu mimi haijibiwi. Kwenye tukio hili tunajifunza mengi. Bi Aisha kwa hasira alizozipata kwa maneno mabaya yaliyosemwa na Mayahudi, akawapiza na kuwaombea laana. Alaikum bimaana asamu, na nyinyi mfe, walaanakumullahu, na Allah walaani, wa ghadhiba Allahu alaikum, na Allah awakasirikie. Ukiangalia mbona ni maneno tu ya kawaida, tena kuwajibu Mayahudi inafaa kabisa katika hali ya kawaida. Lakini turudi kwenye msingi wa khutba yetu. Mu'min si mwenye kulaani, kukithirisha laana. Mu'min si mwenye kuwavunjia watu heshima bila haki. Mu'min si mwenye kutenda maovu. Mu'min si mwenye kuzungumza mabaya. Bwana Mtume akamwambia Bi Aisha, mahlan ya Aisha, pole pole ewe Aisha. Katika yale aliyokuwa anakusudia kumkataza ni pamoja na ile laana aliyowaombea Mayahudi. Ni watu ambao hatuna shaka kuwa wamekosea, lakini maana yake kwenye mafunzo ya sheria tuishie pale ambapo sheria imetuelekeza. Sheria imesema mjibu hivi, ishia hapo, hata kama unaona jibu halitoshi, lakini kama ndilo ulilochaguliwa na sheria, la shaka litakuwa ni jibu lenye kutosha. Ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia, hakika wale ambao wanatakiwa kuwa kioo cha kutufundisha sisi maisha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa vitendo ni pamoja na maduat na walinganiaji, hasa katika sunna. Ni katika Uislamu kwa ujumla, lakini hasa katika sunna. Lakini kwa masikitiko makubwa, walinganiaji hivi sasa wa kisunna na wao wamekuwa mstari wa mbele katika kusemana vibaya, tena maneno magumu, maneno yasiyo na staha, maneno yasiyokuwa na aibu. Huenda kwa ikhtilafu ndogo walizoikhtalifiana, kwa mzozo mdogo uliotokea baina yao. Kama Mtume alayhi salatu wasalam anamkanya Bi Aisha asiwalaani Mayahudi, bali abaki pale alipoelekezwa na Mtume alayhi salatu wasalam. Kaifa bika an tal'ana akhaka almuslim, wewe unapata ujasiri gani wa kumlaani ndugu yako Muislamu? Kaifa bika an tat'ana fi irdhi akhika almuslim, unapata ujasiri gani wa kuivunja heshima ya ndugu yako Muislamu? Turudi katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kujifunza pamoja na kuzifanyia kazi. Hakuna faida kwa elimu ambayo imejaa kichwani, lakini matendo tunayoyafanya yanakwenda kinyume na matendo aliyokuwa anayafanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hizi ni katika adabu tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ukamilifu wa Muislamu ni pamoja na kuto kukithirisha kuwalaani wengine, ni pamoja na kuto kukithirisha kuvunja heshima za watu, ni pamoja na kuacha kuzungumza mabaya na kufanya mabaya. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah atujalie kuwa ni vipenzi vya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kuzisoma sunna zake, kuzihuisha pamoja na kuzifuata. Allah azza wa jalla atupe taufiki ya kubaki katika mstari wa haki, mstari wa sawa mpaka pumzi zetu za mwisho. Allah atupe thabati kwenye kila la haki. Allah tuepushe na kila ovu lisilo jema. Allah turuzuku mwisho mwema.
Tuweze kujumuika na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam fi jannatihi jannati an-na'im. Allahu 'azzama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi 'azima. Fi muhkam at-tanzil qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.